Tulikuwa tunaongelea kwamba bandari ni kitu ambacho ni rasilimali, ni urithi wa watoto wetu na wajukuu zetu. Na akaweko mtu ambaye alikuwa na promote kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa kusema bwana, hao Waarabu wasiishie tu kule Dar es Salaam, waje na huku Mwanza tuzaliane, kuchanganya rangi raha. Leo hii tumuone yuko wapi, anaendelea na nini?
Tutakapolimaliza la bandari ya Dar es Salaam, hata Mwanza hapa tuna bandari, tunawataka Waarabu hapa. Waje Waarabu, DP World, sijui na nani, waje hapa watuendelezee bandari ya Mwanza. Tukitoka hapa tunahamia Ukerewe, tukitoka hapa visiwa vyote vya Ukara, wape Waarabu. Waarabu oye! Tunataka hata watoto wa Kiarabu wajae Mwanza hapa jamani. Kuchanganya rangi raha. Waarabu safi. DP World oye! Kazi yetu sisi ni hamasa na hamasa mnaiona. Asante.
Wakati fulani Mbarikiwa aliwahi kuongea maneno haya kwa mnaoitwa viongozi kwenye ngazi mbalimbali za mamlaka, kwenye serikali na kwingineko kote kwenye vyama.
Ukitaka uone maana kabisa, yani aliyekuteua na wewe uone kabisa kwamba huu ndo ubinadamu, yani hivi ndo nilivyotakiwa kuwa mwanadamu nikiwa duniani. Mbeya, simama upande walitakalo kuwa jema bila kujalisha litakuwa na wachache au litakuwa na wengi. Simamia jambo ambalo litakuwa la haki tu, jema tu. Simama upande wa jema, usisimame upande wa wanaonekana wanakutakia mema, wako pamoja na wewe. Nimwambia mimi ni Mnyakyusa.
Aliwahi kuongea maneno haya kuwashauri kwamba hebu jaribuni kuwa ni watu ambao mnaongoza kwa kuangalia utu, ubinadamu na wema. Msiamini kwamba kwenye nafasi mlizokaa mtakaa milele. Msiamini kuzitumia hizo nafasi kuumiza watu fulani, mkidhani mtakaa kwenye hizo nafasi milele. Ninaamini wengi wa watu ambao walikuwa na itikadi mbalimbali walimchukulia kama ni mtu ambaye ndio hivyo anaharibu amani ya nchi na lugha nyingine nyingi kama hizo. Lakini leo hii tujifunze kwa mtu mmoja huyo hapa. Tujifunze kwa mtu mmoja huyo hapa. Tulikuwa tunaongelea kwamba bandari ni kitu ambacho ni rasilimali, ni urithi wa watoto wetu na wajukuu zetu. Na akaweko mtu ambaye alikuwa na promote kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa kusema bwana, hao Waarabu wasiishie tu kule Dar es Salaam, waje na huku Mwanza tuzaliane, kuchanganya rangi raha. Leo hii tumuone yuko wapi, anaendelea na nini? Unakuta ndio mtu ambaye anaandika barua kwa rais ya kujiuzuru. Hii ni ishara na ni funzo, tujifunze wanadamu. Wanadamu wenye mamlaka tujifunze. Hatutakaa kwenye mamlaka milele. Mambo yanageuka, mambo yanabadilika, tujifunze. Kwa nini mambo haya yasiwe mfano kwetu? Tukaanza kuwa tunaamua kwa haki, mahakimu tu tunaamua kwa haki, majaji tu tunaamua kwa haki. Watu hawa ambao leo tunaweza kuwa tuna sasa ndo hivyo, tunaweza kusema kweli Mbarikiwa alikuwa anapinga bandari, alikuwa sijui mnasema alikuwa anatukana serikali, ndo hivyo leo yuko jela. Ila mwenzangu na mimi Daniel Chongolo, wewe ulikuwa unasifia bandari, ulikuwa unasema mkataba upitishwe. Sawa, sijajua ni kwa faida kiwango gani ulioipata, lakini imekufaidia nini basi? Imekufaidia nini? Ndio maana Mbarikiwa leo kusema hebu tusiongoze au tusishike madaraka ili kufanya mambo fulani ambayo tutaonekana ni kama tunamfurahisha rais. Hapana, tuwatumikie tu wananchi, tubaki kwenye ubinadamu, tubaki kwenye utu. Ndivyo Biblia na Qur'ani zinavyotaka tuwe, tubaki kwenye utu, kwenye ubinadamu.
Tuwatumikie wananchi, lakini tusifanye kazi ya kujaribu kumpendeza rais au mtu fulani. Mimi nakwambia huwezi ukampendeza binadamu, huwezi, huwezi. Hasa naamini katibu mkuu wa CCM, uliyekuwa katibu mkuu wa CCM ndugu Daniel Chongolo, naamini ulikuwa ukifanya yale kusema kuchanganya rangi raha, ukiamini unampendeza rais, lakini ni rais ambaye leo hii wewe mwenyewe unaomba kwake kujiuzuru. Hiyo ni ishara na ni lugha kwamba hakuna jambo tunaweza kufanya tukidhani tunafitinisha, tuna my dear, ni vitu vya muda tu. Tujifunze wanadamu kuongoza kwa kufuata utu na ubinadamu. Kwenye Biblia kuna wakati ambao maaskari walimfuata Yohana Mbatizaji na kuuliza kwamba na sisi tufanyaje? Aliwaambia kwamba toshekeni na mishahara yenu, lakini pia hukumuni kwa haki, msisingizie.
Huu ni ushauri niliyompa Chalamila alipoteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, unaoweza ukakusaidia au ukamsaidia Mwigulu Nchemba, unaoweza ukamsaidia Kassim Majaliwa na unaoweza ukamsaidia Doto Biteko. Kabla sijakuwekea kipande cha Chalamila huyu wa sasa, umlinganishe na ushauri niliokuwa nimempa ambao nitausema baada ya maelezo hayo, baada ya Chalamila huyu nitakaye kuonyesha. Nikwambia Chalamila alipokuja Mbeya, maelezo aliyokuja kunipa nilipokutana naye, alisema kwamba ni maajabu, nimekuja Mbeya kimaajabu. Lakini mbili, siku tulipokutana alisema nimekutana na we Mbarikiwa kimaajabu, ambayo namshangaa Mungu, yani nashangaa sana Mungu, imewezekanaje nikutane na wewe kwa njia hii na kwa namna hii? Lakini jambo la tatu, tulipokutana, ushauri niliyompa alisema umenipa ushauri wa ajabu, na ninadiriki kusema Mungu amekutuma, au ni Mungu aliyefanya mimi nikuite wewe Mbarikiwa, uwe ndiye mtu wa kwanza kuingia kwenye nyumba yangu nikiwa kama mkuu wa mkoa. Wakati wengine wanaweza kuwaita waganga wa kienyeji ama wahubiri wa aina kadha wa kadha, akimaanisha kwamba sijaita hata wahubiri wa dini yangu, lakini naona maana ya kwa nini Mungu ameniongoza kukuita wewe Mbarikiwa. Sasa ona Chalamila huyu, mfananishe na ushauri niliyompa, ona kama ni kitu kimoja. Ndipo nifafanue sasa vile ushauri ule unaweza ukasaidia hawa niliyowataja hapa.
Na mimi naomba niwaambie kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote. Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja mmoja.
Mimi jana nikiwa pale feri nilisema baadhi ya watu ambao wamekuwa ni wakosoaji wa hii mikataba wengine wamekusha kamatwa. Sasa kukamatwa hakumaanishi wamekamatwa kwa sababu alikuwa anakosoa nini mkataba. Yaani unaweza kusema yule jamaa aliyekuwa anakunywa pombe hapa na kututukana sisi amepata ajali. Haimaanishi wewe ndio uliyesababisha ajali. Unawaambia watu
Sasa katika hiyo muktadha huo sasa, mkuu wa mkoa, huoni kwamba watu watahusianisha moja kwa moja na kile ambacho umekisema?
Sasa kuhusianisha, ndio maana nipo kufafanua. Ndio maana nipo kufafanua kwamba kule hawajakamatwa kwa sababu Chalamila kasema mimi am not mahakama. Mahakama ipo ina weredi.
Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja mmoja. Na mimi naomba niwaambie kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, Leo hii wako ndani wote. Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja mmoja.
Bila shaka umemsikia. Sasa mimi sitaki kujaji kwamba wewe umemsikia, umemtazama kuwa ni mtu wa aina gani. Ikiwa umeona hivyo alivyofanya ndio ubinadamu, ndio utendaji, ni sawa, ni sahihi, it's okay. Kama utaona hivi alivyofanya ni kujikosea, ni kukosea heshima, ubinadamu, uwanaume, utu, it's okay. Nirudi kwenye ushauri gani nilimpa Chalamila unaoweza kumsaidia Mwigulu Nchemba, unaweza kumsaidia Kassim Majaliwa na unaweza kumsaidia Doto Biteko. Chalamila aliponiita nyumbani, sina hakika kama alijua kuna ushauri nitaongea. Kwa vyote vile nadhani alijua nitaomba tu, kwa sababu kwa kipande kikubwa wahubiri ni kama ni hirizi ya watawala. Yani mtawala anapomwita mhubiri kwenda nyumbani kwake, au mtawala anapoenda hata kanisani kwa mhubiri au ofisini kwa mhubiri, kwa sehemu kubwa ni kama anaenda tu ili akaombewe matakwa yake, malengo yake, nia yake, mipango yake, bila kujalisha ni miema au mibaya. Ni kwamba ni kama anaenda huko au anamwita ili aiombee mipango hiyo iwe hivyo hivyo anavyotaka mtawala huyo. Sasa mimi sio huyo, ingawa ushauri huu ulikuwa ni ushauri fulani ambao ni kama wa kumheshimu sana, wa kumheshimu sana. Lakini kwa nini nitoa ushauri huu? Nitoa ushauri huu kwa kila ambacho nilihisi Magufuli alikiona ndani ya Chalamila, kwa sababu mimi niko Mbeya, nafahamu Mbeya ni korofi, nafahamu Mbeya ina watu wa aina gani. Sasa Chalamila mimi sikuwahi kufuatia historia yake yoyote, ila nilichojua kwamba kutolewa kuwa mwenyekiti wa CCM au kiongozi wa CCM directly kupelekwa Mbeya, kuletwa Mbeya, bila shaka aliyemteua amemwona ni mtu aliyenyooka. Ndio maana nilipokuwa natoa ushauri huu nilikuwa najua unamfiti, unamfaa mtu wa aina hii. Kwa ni ushauri ambao nilikuwa nimeutoa kwa mtazamo huo, kwa picha hiyo, nikiwa na uelewa huo kwamba kwa vyote vile huyu ameokotwa mahali fulani, alipoonyesha, alipoonekana ni kama amenyooka fulani. Baadaye nikawa napata taarifa kwamba sijui alitumwa kwenda kupitia mali za chama, sijui kuzifuatilia na nini, akatoa ripoti juu ya ubadhirifu na vitu kadha wa kadha. Nilisikia vitu vya aina hiyo kwamba ni kama ndo vitu vyofanya aonekane, lakini mimi nikajua aliyemteua Magufuli anataka walionyooka, walionyooka kabisa, walionyooka ambao wako tayari hata wafanye maamuzi kinyume cha Magufuli. Na alikuwa anatoa ushauri wa eneo kwamba nataka muwe na maamuzi, mfikiri nje ya box, msitamani tu mpaka muwe wakuu wa mikoa, wa mawaziri. Na alikuwa anatoa ushauri wa aina hiyo kwa Magufuli anataka mtu ambaye anaweza akafanya hata kinyume cha yeye, ila wamejua hivi ninavyofanya ni sahihi. Ni kwa sababu hiyo nikamwambia hivi Chalamila, nikasema ukitaka uweke alama Mbeya, ukitaka utafsiri sahihi kila ambacho aliyekuteua ametaka akione kwako, Mbeya usiwe upande wa wanaoonyesha wanakupenda, wanakupongeza, wako pamoja na wewe, wanakutakia mema. Ukitaka uone maana kabisa, yani aliyekuteua na wewe uone kabisa kwamba huu ndo ubinadamu, yani hivi Ndo nilivyotakiwa kuwa mwanadamu nikiwa duniani. Mbeya, simama upande walitakalo kuwa jema bila kujalisha litakuwa na wachache au litakuwa na wengi. Simamia jambo ambalo litakuwa la haki tu, jema tu. Simama upande wa jema, usisimame upande wa wanaonekana wanakutakia mema, wako pamoja na wewe. Nimwambia mimi ni Mnyakyusa. Kuna lugha ambayo wanaongeaga Wanyakyusa, nikiongea tu hapa wanafura. Sasa mimi ndo huo ndo ukweli wangu. Wanasemaga Mnyakyusa ni vigumu kumkubali mtu asiye wa kabila lake. Sembuse Mnyakyusa ni vigumu hata kumkubali Mnyakyusa mwenzake. Ni kwa sababu hiyo ataonyesha ni kama amekukubali, ni kama yuko pamoja na wewe, lakini wakati ndani hajaridhika, hajakubaliana na anatafuta ikiwezekana awe ni yeye kwenye nafasi hiyo.